Moja kwa moja kutokea visiwani Zanzibar, ambapo mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli utaweza kuagwa hapa katika mkoa wa Mjini Magharibi katika viwanja vya Amani. Na ratiba inaonyesha kwamba siku ya kesho tarehe 23, siku ya Jumanne, mwili huo utaweza kuagwa katika viwanja vya Amani, ambapo tumeweza kuzungumza na mkuu wa mkoa wa hapa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana juu ya utaratibu wa kuaga. Amesema kwamba hadi sasa maandalizi yapo 98% na amegusia pia swala zima la jinsi gani watu watakavyoweza kuaga, kwa sababu tumeshuhudia idadi ya watu walivyojitokeza katika baadhi ya maeneo ikiwemo pale mkoani Dar es Salaam, lakini hata kule mjini Dodoma. Amesema kwamba maandalizi yako 98%, lakini wameweka utaratibu ili kuepusha majanga na matatizo yoyote ambayo yangeweza ama yanaweza kujitokeza. Naitwa Mika Ndaba, nyuma kamera akiwa Rama TZA, na hii ni ripoti kutokea visiwani Zanzibar.
17 ya mwezi wa tatu mwaka huu wa 2021 Mwenyezi Mungu amemwita kwake.
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kweli wote tumepata msiba, na msiba huu sio tu wa taifa kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini msiba wa Afrika na dunia kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais, ikiwa kama ada na utamaduni wetu, leo hii tumekutana hapa na viongozi mbalimbali wa dini ambao watatuongoza kwa sala pamoja na dua.
Kwa kweli tumekumbwa na huzuni kubwa na masikitiko makubwa na kusononeshwa sana kutokana na kuaga dunia kwa mpendwa wetu Dr.
Na kwa kutuongozea sala, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe hapa Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Zanzibar, Mhashamu Baba Askofu Augustino Shao, ili atufungulie kwa sala.
John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifo chake kwetu ni pigo kubwa sana, na pigo hili kwetu ni sawa na jabali kubwa ambalo lilikuwa limezuia vitu vingi likawa limedondoka. Kinyume chake ni kwamba wako wengi sana ambao wamekosa mwega wa uhakika wa kujua kesho yao. Tunaamini kuwa Dr.
Tunajaribu microphone.
John Pombe Joseph Magufuli amekufa, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameshika nafasi. Yeye sasa atasimama kuwa ni jabali la akiba kwa ajili ya mwendelezo wa taifa letu Afrika na dunia kwa ujumla. Ni matumaini yangu kwamba Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla katika kipindi chetu cha siku 21 za maombolezo ya kifo hiki tutaendelea kubaki kumkumbuka kwa yale mema aliyotufanyia.
Yes. Halo.
Na kwa kweli mimi binafsi pamoja na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja ninaouongoza tuna huzuni kubwa sana kwa kifo hiki, na wote kwa pamoja tupo kwa ajili ya kujiandaa na kuja kushiriki katika msiba huu kwa maana ya maombolezo na kuja kuaga mwili kesho tarehe 23 Machi 2021.
Halo, halo. Tunajaribu. Tutakuwa, Mheshimiwa Rais, tutakuwa na viongozi mbalimbali wa dini ambao watatuongoza leo hii kumwombea aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenye mkuu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Naam, labda kwa uongozi wake na yale aliyoyafanya, kwa upande wako kuna kipi cha kukumbuka zaidi hasa?
Na kwa kuanza, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, ninaomba sasa nimwite Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Zanzibar, Mhashamu Baba Askofu Augustino Shao.
Moja kubwa la kujivunia na naendelea kulikumbuka ni uchapakazi wake. Alikuwa ni mchapakazi sana na ni kiongozi ambaye kwa kweli mimi mwenyewe binafsi alikuwa ni role model yangu.
Ladies and gentlemen, microphone test.
Najifunza kupitia kwake mambo mengi sana.
1 2.
Na moja ya jambo ambalo aliniwezesha kuongeza nguvu kwangu ni namna ya uthubutu.
1 2. Microphone testing, tunajaribu.
Alikuwa na uthubutu wa kusimamia nidhamu ya serikalini imeimarika, kasi ya maendeleo katika utekelezaji wa miradi ya umma imekuwa, lakini vile vile wananchi wa chini kwa maana ya wanyonge maskini wameweza kuwa na heshima katika taifa hili.
Thank you.
Haya ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo kwangu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameniwezesha kukua kwa moyo, lakini pia ameniwezesha kuona aliyoyafanya kwa vitendo na kuyagusa. Kwa hiyo mimi namhesabu yeye ni hero wa Afrika. Amekuwa yeye ni hero, ametufundisha ujasiri.